Naam, hali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana kama ambavyo tumekuwa tukifanya, sisi tunafahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakusogezea tamko la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kwa kanda ya Nyasa, ambapo mwenyekiti wake ni Joseph Mbilinyi ama maarufu Sugu, Mr. Two, yeye mwenyewe anajiita Too Proud au Taita. Sasa anasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kanda ya Nyasa kimetangaza kuanza kwa mikutano ya hadhara katika mikutano ya kanda hiyo kuanzia Machi 23 kwa lengo la kueleza wananchi msimamo wa chama chao, yani no reform no election. Sasa hiyo tamko hilo limetoka leo hii ambapo mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi yani Sugu, ambapo alikuwa akizungumza na wanahabari jijini Mbeya Machi 20 mwaka 2025 katika ofisi za kanda hiyo. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kanda ya Nyasa Joseph Osmund Mbilinyi Sugu ama Reli Jongo amesema mikutano hiyo itazinduliwa na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yani Tundu Antipas Lissu, ambaye ataongoza mikutano ya hadhara na vikao vya hadhara katika mikoa ya Mbeya, Songwe na Rukwa. Aidha, makamu mwenyekiti bara John Wegesa Heche ataongoza mikutano hiyo mkoani Mbeya kisha kuendelea na Njombe na hatimaye kufunga mikutano hiyo mkoani Iringa kabla ya kuelekea kanda nyingine. Sasa katika mikutano hiyo ajenda kuu itakuwa kuwaeleza wananchi umuhimu wa mabadiliko ya mifumo na sheria za uchaguzi ili kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu unafanyika kwa haki, uhuru na amani. Chadema imesisitiza kuwa iwapo hakutakuwa na marekebisho ya sheria hizo, chama hicho kitasimamia msimamo wake na kushinikiza wananchi kususia uchaguzi mkuu wa Oktoba. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA Tanzania Bara, yani Elizabeth Mwakimomo amesema chama hicho kitaendelea kuwa tumaini la wananchi kwa kutetea maslahi ya taifa ikiwemo kupigania katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Mwakimomo ameongeza kwa kusema kuwa wanawake ndani ya Chadema ni jeshi linalosimama imara katika kupigania mabadiliko ya kweli yanayolenga kuhakikisha viongozi wanaopatikana ni wale wenye moyo na kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Sasa ziara ya viongozi wa Chadema taifa katika mikoa ya kanda ya Nyasa itadumu kuanzia Machi 23 hadi Machi 29 mwaka 2025, ambapo chama hicho kitakutana na wananchi kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara na vikao vya ndani. Pia ziara hiyo itaambatana na kampeni ya No Reform No Election inayosisitiza mabadiliko ya sheria za uchaguzi pamoja na kampeni ya Tone Tone inayohimiza wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema kukichangia chama hicho ili kiweze kujiendesha baada ya kanda ya Nyasa. Chadema itaendelea na mikutano ya aina hiyo katika kanda nyingine nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Sasa hata hivyo, vyama vingine vya siasa vikiwemo CCM vinaendelea na maandalizi ya uchaguzi huu huku vikisisitiza kuwa uchaguzi hauwezi kuzuiwa na mtu, taasisi au chama chochote kwa kuwa ni suala la kikatiba. Sasa baada ya tamko hili ambalo limetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, umeona kuna watu wametoa maoni yao hapa. Kuna mtu anaitwa Kimbesa anasema hivi: nashangaa kuona viongozi wa Chadema wanafanya vitu ambavyo wao wenyewe wanaona haviwezekani. Wana slogan za kitapeli tapeli. Anasema wana slogan za kitapeli tapeli sana hawa jamaa. Hivi ukiondoa slogan ya no reform no election pale Chadema wanabaki na nini? Unaona? Haya ni maoni tu ya wadau wanaotoa. Sasa kulikuwa na maneno mengi au maneno tofauti tofauti ya watu wakihoji kuhusiana na ushiriki wa Joseph Osmund Mbilinyi ama Mr. Two au Jongwe juu ya ushiriki wake kwenye kampeni hii ya No Reform No Election, sababu tangu imeanza kampeni hii Jongwe hakuwepo, pengine hakuwepo nchini, alikuwa Marekani. Kwa hiyo watu wamekuwa wakihoji ushiriki wake, ni kama Jongwe amekaa kimya. Lakini pia ifahamike wazi kwamba Jongwe au Osmund Mbilinyi, Joseph Osmund Mbilinyi, yeye alikuwa upande wa mwenyekiti aliyemaliza muda wake, yani Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa watu wengi walikuwa wanahusisha ushiriki wa Jongwe au Mr. Two au Sugu kwenye harakati za chama, ikidaiwa kwamba baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kushindwa kwenye uchaguzi ni kama yeye Sugu amesusia.
Amesusia hii no reform no election ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini leo hii kwa bahati nzuri au kwa bahati iliyoje kwamba Sugu amejitokeza na ameonyesha ushiriki wake wa hii no reform no election kuelekea kwenye uzinduzi wa no reform no election ambayo itazinduliwa kwenye kanda yake, kwenye kanda ya Nyasa ambayo yeye ndiye mwenyekiti wa kanda hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone tarehe 23 sio mbali, tuone Sugu ushiriki wake utakuwaje, kwa sababu alikuwa akihusishwa na kususia kampeni ya no reform no election, lakini kwa bahati nzuri yeye mwenyewe amesema hakuwepo nchini, alikuwepo nje ya nchi, sasa hivi amerejea. Kwa hiyo tutarajie kumuona akishiriki reform no election kuelekea siku ya uzinduzi huo. Kwa hiyo tusubiri huko Chadema watapata mwitikio upi kutoka kwa wananchi ambao wao ndo imekuwa silaha yao kubwa kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya kawaida ya kila siku, kwa sababu wanasemaga people's power. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitatokea, kwa sababu Joseph Mbilinyi Sugu hakuwepo nchini. Kwa hiyo amerejea, kwa kutarajia kuona ushiriki wake mkubwa kwenye harakati za chama kuelekea kwenye uzinduzi wa hiyo kampeni yao ya no reform no election ambayo itazinduliwa kwenye kanda yake ya Nyasa. Kwa hiyo nikusii tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mtandao wa kijamii, uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi na nyingine nyingi, ili uwe wa kwanza kuhabarika. Karibu sana.